فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV. Bwana, kuna bwana mmoja katika miongoni mwa nchi za Kiarabu anasema la tahzan ala shakhs alladhi la ya'rif qimatak fal'a'ma law lamasa aljawhara am dhahab sayadhunnu annaha alhijar, akiwa na maana ya kwamba usihuzunike kwa mtu ambaye asiyeifahamu thamani yako, kwani kipofu anaposhika dhahabu ama johari anahisi kama ameshika jiwe tu. Hivi ndivyo ambavyo walimwengu katika dunia hii unavyoishi na wewe, kwamba vyovyote ambavyo utakavyoishi nao kuna watu hawawezi kuitambua thamani yako. Kikubwa ni kupiga moyo konde na kusonga mbele na kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila aina ya jambo lako. Bwana, nitakuwa sina adabu endapo nisipokushukuru wewe ambaye umetumia time yako kuangalia kipindi hiki cha Fadhakkir TV. Nyuma ya kamera kutana ndugu yangu pale Fikili Ali akishirikiana vyema kabisa na ndugu yangu hapa Bwana Umar Shehoza. Karibu sana. Pembeni yangu hapa nipo na mwanadada ambaye mwanadada huyu binafsi namkubali kweli kweli. Ni miongoni mwa wadada ambao katika dini yetu ya Uislamu hapa Tanzania ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Ameweza kuanzisha baadhi ya vitu mbalimbali hususan katika miongoni mwa media zake yeye mwenyewe akiwa anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Uislamu unasonga mbele hususan katika upande wa wanawake. Tupo naye leo hapa katika kufahamu mengi zaidi katika machache alionayo. Langu jina ni Hamisa Saidi Kabuma. Karibu sana, hii ni Fadhakkir TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali mdada?
Salama, alhamdulillah.
Binadamu wa Tanzania, niseme wananchi wa Tanzania wanalalamika sana, maisha yamekuwa magumu, hali zimekuwa ngumu, lakini tukikuangalia bimdada, mashallah unapendeza. Hivi yale makodi makodi ya Mama Samia anakumwagia wewe yote nini?
Hapana, tunaficha umaskini.
Umaridadi unaficha umaskini.
Of course.
Sawa sawa, mtazamaji pale anakutazama hivi sasa angependa kufahamu hasa huyu mtu ni nani ambaye tunamzungumzia hapa katika siku ya leo.
Kwa majina naitwa Nasra Muharram Pembe, majina matatu kabisa ambayo nimepewa na wazazi wangu. Aha, ni mtu mtulivu sana, mtu makini, mtu asiyependa shida.
Sawa sawa.
Yeah. Hivyo.
Unajishughulisha na kitu gani hasa kikubwa?
Mi kama ulivyotambulisha awali, mi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, naweza nikasema hivyo. Najitegemea, nina kituo changu cha online kutokana na ule ugumu wa kazi, wa ajira. Kwa hiyo nimeona bora na mimi nikae nifanye cha kwangu. Kwa hiyo napambana kwa kukisimamisha kitu ambacho nimekianzisha cha kwangu mwenyewe. Hivyo.
Wanawake wengi mfano wako ni vigumu sana kuwaona wakijihusisha katika masuala ya kimedia, hasa katika upande wetu wa dini ya Uislamu. Kwa nini labda wewe umeamua kujiingiza katika masuala haya na hukuamua kutafuta shughuli zingine za kufanya?
Mi kwanza napenda, yani cha kwanza kabisa napenda. Na kitu chochote ili ufanikiwe, ili ufike mbali, uwe unakipenda, yani utafanya. Of course kuna ile mtu unafanya kwa sababu ya pesa, yani inakulazimu ufanye kwa sababu ya pesa, lakini mimi mambo ya media napenda, na aliyenifanya niwe mpaka hivi au alofanya alonipa hamasa kwanza kwa kuanzia ni baba yangu mwenyewe. Siku moja nakumbuka vizuri sana alikuwa ameandaa kitu fulani hivi, akaniambia nisomee. Wakati nasoma, kumbe yeye ananisikilizia sauti, yani anaona kama hii sauti ni ya utangazaji. Kwa hiyo yeye kama ndo aligundua yani kwamba mimi bwana wewe una kitu, kiendelea mbele itabidi usomee mambo yaende.
Vipi kwa mara ya kwanza wakati unapoamua kujihusisha na mambo haya ya kimedia, kuna changamoto zipi ikiwa kama mtoto wa kike baada ya kujiingiza katika mambo haya?
Changamoto zipo, lakini changamoto ni the way unavozi niseme kukabiliana nazo.
Kuzikabili pale.
Yeah, unavokabiliana nazo. Of course nyie wanaume mnasumbua sana, watu wanasumbua, lakini ukijijua wewe ni nani na unataka nini, umemaliza.
Uliwahi kufanya kazi katika miongoni mwa media yoyote labda?
Hapana, sijawahi kufanya kazi. Ukisema media yoyote, mama na za kawaida ama za dini ama Kwa hizi media yoyote ya kawaida hapana. Nashukuru Mungu tangia nimemaliza chuo nilikuwa nafanya sana media za Kiislamu. Nilikuwa nafanya sana media za Kiislamu, nimetoka hapa, nimetoka hapa, nilikuwa nabadilisha badilisha, lakini zote zikiwa ni za dini. Sijawahi kufanya hata siku moja media ambayo sio ya dini.
Kwa nini umeamua kuanzisha media yako mwenyewe wakati hapo mwanzo ulikuwa unafanya kazi katika media mbalimbali za Kiislamu?
Nimeamua kuanzisha kwa sababu ugumu wa hali wa maisha, kwa sababu ukisubiri kile ambacho unakitaka ukisomee ama yani ushanielewa, yani huwezi. Ama mimi mwenyewe binafsi nikaona kama nitachelewa, nikaona kwa nini nisikae nisifanye cha kwangu kikanisaidia mwenyewe na baadhi ya watu ambao niko nao karibu, japokuwa si kile ambacho kinaridhisha, lakini tunasukuma maisha yanaenda. Ndio nikaona kwa ugumu huu, ama unatoka huku unaambiwa labda mimi sina hela ya kukulipa, unatoka huku malipo yanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona okay, acha nisimame na cha kwangu.
Kwa mara ya kwanza kabisa wakati unapotaka kujiunga na mambo haya ya kimedia katika issue zako za kufungua media yako mwenyewe, kwa mara ya kwanza huu ujumbe ulipomfikishia mtu wako wa karibu zaidi, namkusudia ni mumeo, aliipokea kwa taswira gani?
Kwanza nimecheka kwa sababu kwanza binafsi yake yani hapendi mimi ni yani nisemeje, nitoke yani nifanye kazi. Lakini maisha yanabadilika Hamisi, maisha yanabadilika, na maisha ambayo labda mlokuwa mnaishi zamani na sasa hivi maisha yanakuwa tofauti. Labda unaweza ukaona kwamba labda yeye anajimudu au mavipi, lakini kuna kusaidiana. Lakini kubwa, kuna siku alikaa akaona huruma, kaona nimesoma, nimehangaika, yani nilikuwa napata tabu, alafu leo naona kama ndoto za mke wangu zinazimika, zinapotea. Akasema, yani akaniruhusu kwa huruma yake yeye mwenyewe tu, kaona nimruhusu tu afanye ndoto yake. Ananiambia sio kwa sababu unanitafutia mimi maisha, hapana, ila kwa sababu nataka yani ile ndoto yako itimie. Ndio maneno yake kila siku.
Anakusapoti kiasi gani mumeo?
Ananisapoti kwa kiasi kikubwa. Kiasi kikubwa kwa sababu nakumbuka kuna mwaka fulani nilikuwa naishi mbali sana na hapa mjini. Nilikuwa naishi Chanika kama sikosei. Sasa kule nilipokuwa naishi ni mbali na mjini kuja kufanya harakati zetu. Unajua harakati zetu ni up and down. Kwa hiyo nilikuwa muda mwingine nina mtoto mdogo. Sasa muda mwingine unafikiria mimi naendaje kule kazini, nafanyaje? Basi yeye yuko hiari anakaa na mtoto, au kama sina pesa hata ya kujikimu alikuwa ananipa. Bwana mke wangu shika hii 100, 200, nenda kazini. Hivyo kwa hiyo alikuwa ananisupport na mpaka sasa hivi ananisupport. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Unatumiaje muda wako? Bila shaka kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba wewe una mumeo, unatumia vipi muda wa kukaa na familia, na huu muda sasa natakiwa niwe kazini, unaweza vipi kumanage time yako hii?
Kwanza kitu ambacho ninachoshukuru katika kazi hizi zetu muda unakuwa mzuri kwa sababu wakati hata nilipokuwa nimeajiriwa nilikuwa sitoki ile alfajiri. Kwa hiyo muda wangu niseme najua kubalance. Kama hivi sasa hivi naweza nikaondoka pale nyumbani kuanzia saa 4 ya asubuhi. Ina maana pale nishaandaa watoto wakubwa wameenda shule na yule mdogo kashaenda shule. Kwa hiyo mimi nitazunguka nizungukavyo mpaka saa 9 mimi niko nyumbani. Yaani sizidishi hapo. Labda kama kukiwa na labda mimi pia ni MC. Kwa hiyo labda kukiwa na ile kazi ya usiku wa MC, ina maana lazima nirudi nyumbani mapema, niandae chakula cha watoto na vitu vyao, kuwapigia pasi nguo za kesho, then ndo nitoke. Kwa hiyo kwa hali hii ya kawaida kama sitokuwa na kazi ya usiku ya kawaida, yani sizidishi saa 9 niko nyumbani. Kwa hiyo nikifika nyumbani na watoto wote wanarudi jioni saa 10, saa 11. Kwa hiyo saa 9 na mimi saa 10 nikishafika muda ule, ina maana kama wote tunarudi kwa pamoja, nafika nawapikia, wanaenda madrasa, Wakirudi wanakuta mama yuko nyumbani na chakula cha usiku wanakikuta, walilahi alhamdu, na sina mfanyakazi. Kwa hiyo napambana kazini, lakini vile vile nyumbani nimesimama mimi kama mimi.
Katika moja ya watu maarufu duniani, hata watu ambao waliofanikiwa mara nyingi, awe wawe mashehe, wawe maustadhi, wawe ni matajiri, wawe wanamichezo, wawe watu wa design yoyote, unaposikiliza katika moja ya interview zao wanasema mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa natamani nije kuwa kama mtu fulani. Anazungumzia ile career yake ambayo alikuwa nayo, kama ni mchezaji mpira, kama ni mwimbaji kaswida au vipi. Nakumbuka niliwahi kusikia moja ya waimbaji kasida wakubwa na nashiri Misri wa Muhammad Tariq aliwahi kusema, mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani niwe mwimbaji mkubwa wa kasida kama msanii fulani. Aliwataja wasanii ambao waliopita kule nyuma. Vipi katika upande wako wewe, baada ya kujiona kwamba mimi kumbe nina uwezo na nina kipaji na ninaweza kumbe kutangaza, ulitamani siku moja kwamba mimi nije kuwa mtangazaji kama mtangazaji fulani? Uliwahi kuwa na fikra hiyo au ulitamani kuwa hivyo?
Sana tu.
Ni upi huyo ambaye kwa kwako kama ni role model ambao unamwangalia?
Mimi katika nikizungumzia kwa hapa ya Tanzania, mimi namkubali sana Zamaradi. Zamaradi Mketema namkubali yule dada kwa sababu nyingi tu. Kwanza napenda anavyoongea, napenda anavyoongea katika kipindi chake, ana ucheshi. Alafu vile vile mbali na utangazaji wake napenda maisha yake ya nyumbani, tunaona katika mitandao.
Hana skendo.
Kwanza hana skendo, lakini mbali na skendo anaishi maisha normal, yani sio ile ustaa akauendekeza ile ustaa akauendekeza ustaa kwamba mimi ni star niishi hivi nifanye hivi, yani a pretend maisha. Hapana, Zamaradi hana hicho. Yani nampenda sana na alikuwa namfuatilia tu siku nyingi tangia yuko C2C, akaja Clouds pale, nikawa namfuatilia na vipindi vyake mpaka akaja kutoa ile movie ya Kigodoro. Yani nilikuwa tu, ni mtu fulani ambaye namfuatilia na nampenda sana Zamaradi. Anajua pia katika kutangaza, lakini pia hongera zake mpaka sasa hivi kutoka kwa mtangazaji mpaka leo amesimamisha na TV yake. Ni mtu ambaye wa kumuiga na wa kuona kwamba anaweza. Na vile vile katika jumbe zake mbalimbali anakuwa na challenge zake katika Instagram yake, na ana ujumbe fulani, yani anaandika kitu ambayo ukisoma unasema huyu mtu bana hii kazi ameisomea. Anajua kusema kweli kwa hapa Tanzania anamkubali Zamaradi.
Mfano leo hii hapa unapata fursa ya kuonana na Zamaradi, utamwambia kitu gani hasa?
Namwambia na kwanza nitakapokutana naye nitamhug. Nitamhug Zamaradi. Lakini pia nitamwambia nampenda, namkubali. Namkubali sana katika karia yake hiyo ambayo ya utangazaji, nampenda sana na yupo vizuri katika utangazaji wake. Nampenda Zamaradi sana tu.
Akikupa fursa labda ya kuonesha uwezo wako, uko tayari katika hilo?
Sio la kuuliza kwa sababu
Na mtazamaji wa Fadhakkir TV, dada yetu huyo Ukhti Nasra Pembe ambaye tupo naye leo hapa katika kufahamu machache katika mengi alionayo. Ni mwanadada ambaye pia ni mwanaharakati wa katika upande wetu wa dini ya Kiislamu ambaye ameweza kufanya mengi makubwa zaidi hususan katika upande wa majambo haya ya kimedia. Binafsi mimi namkubali sana na ni dadangu ambaye huwa tunashirikiana sana katika moja ya mambo mbalimbali haya ya kijamii, kidini, kijamii, kisiasa na mengineo mfano wa hayo. Sasa kuna swali hapa la kiuzushi nataka nikuulize. Sawa eh? Kuna bwana mmoja kwenye kitabu chake nikisoma anasema arrajulu a'ta zawjatuhu tamra. Kuna bwana mmoja alimpa mkewe tende. Waqala laha, akamwambia anti taliq idha akaltiha, nimekuacha endapo ukizila hizi tende. Wa taliq idha ramaitiha, na nimekuacha kama ukizitupa. Wa taliq idha taraktiha, na nimekuacha endapo utakapoziacha. Famadha faala hadhihi zawja, huyu mwanamke afanye nini ili asipewe talaka?
Tuje kwako wewe sasa, amekukuta mtihani kama huo, kama ndo mwanamke unaambiwa hivyo, utafanyaje ili usipewe talaka?
Nitakaa tu.
Na kama ni wewe mwanadada ambaye unatazama hivi sasa, umepata mtihani huo kwa mume wako, amekupa tende au amekupa juisi, amekupa tunda lolote ile katika miongoni mwa vitu ambavyo vyenye kuliwa, akakwambia nimekuacha endapo ili tunda ukilila, nimekuacha endapo ukiliacha, nimekuacha endapo ukilitupa, nimekuacha endapo ukishika, kwa hali yoyote nimekuacha. Kama ni wewe mwanadada ambaye sasa hivi upo katika ndoa, je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Dondosha komenti yako hapo chini, tutaisoma kwa uzuri kabisa, bila kusahau atakayejibu vizuri tutampatia zawadi fedha taslim kabisa. Bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Saidi Kabuma wa Fadhakkir TV, ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano haya mafupi na dada yetu hapa Ukhti Nasra Pembe. Nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo usipokushukuru wewe ambaye umechukua time yako kukaa nasi kuanzia awali mpaka tamati ya jambo hili. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipomshukuru cameraman wangu Fikiri Ali, mkurugenzi huyu wa Fadhakkir TV, bila kumsahau ndugu yangu hapa, mtoto mdogo ana akili nyingi, Omar Shehoza. Tukutane katika masiku mengine kama haya. Langu jina ni Hamisa Saidi Kabuma. Usisahau basi kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.